Mimi nimesema kama Waluhya tunaamini kwamba Jirongo hakukufa kifo ya ajali. Kifo ya ajali. Tunaamini Jirongo walipita na Jirongo. Maana Jirongo alikuwa anasema ukweli, si ndio? Na tumesema tutazika Jirongo na tochi. Tutazika Jirongo na tochi. Ama namna gani? Aenda amulike hii wakora. Ile wakati tochi makaa inakwisha, wao pia watazima. Ama namna gani? Maana wakati wa kuua watu kwa sababu mnapitana nao kwa njia ya maoni, wakati lazima ifanye nini? Ikwishe.
Ladies and gentlemen, Cyrus Jirongo, we are still talking about him. We are still talking about Cyrus Jirongo. And according to Tiriki culture, Cyrus Jirongo is a Tiriki. According to the Tiriki culture, when they believe that somebody was killed, they must bury him with a torch.
So mimi nikisema hivi, waende wafanye uchunguzi.
So that by the time the torch goes off, whoever that is responsible for his death will follow him. And now, one man, Moses Wetangula, is against that. He is saying that those cultures of burying people with torch have been overtaken by time. Now, he doesn't want that. Why is he against that if he is innocent? Or is he guilty? Why? He should leave the Tiriki to bury their own son the way they want. What does he know about the death of Cyrus Jirongo? Why he is the only person against that? And remember, Wetangula is the last person he was seen with before his untimely death.
Wajue Jirongo alikufa namna gani. Ako Nairobi saa 5 ya usiku. Anawacha wenzake, wale wengine pia ni wakora alikuwa na wao, sijui hata walikutana namna gani. Anaenda nyumbani, Jirongo anapatikana ako Naivasha. Naivasha watuambie anaenda kukutana na nani? Gari ya Jirongo inaonekana imekuja, inafika Naivasha, inaingia kwa mafuta, inarudi hadi imegongana. Mwenye anaongea kwamba vile gari iligongana ni driver wa basi peke yake. Hiyo basi hakuna passenger hata mmoja ambaye anasema aliona. Na si Waluhya tunapenda kujieleza. Wanasema hiyo gari ilikuwa inaenda Busia. Kama Waluhya wako pale ndani, Waluhya 67, kila Mluhya angekuwa ametoa maoni vile aliona. Ama namna gani? Lakini hakuna yule ameongea, ni driver peke yake ndiye ameongea vile mambo yalikuwa. Anasema saa 8 ya usiku alikuwa na magari ilikuwa imejaa kwa barabara. Saa 8 ya usiku barabara magari ilikuwa inaenda wapi? Hawa watu wameua Jirongo, si ndio?
More questions than answers.
Polisi wafanye kazi yao. Wasipofanya kazi yetu, sisi tutafanya yetu. Si ndio? Na Mwenyezi Mungu anasikiza Mluhya sana. Kama ulipita na Jirongo, hiyo tochi itapita na wewe.
Oh my God.
Hello.
Hello.
Vijana ya nani?
Wanatembea.
Wale wa kusema ukweli.
Kabisa.
Na sisi ndio ma DCI.
Ma DCI wenyewe.
Tunakupatianga vitu yenye wewe hujui.
Ile yenye hujui tunamulika, Tunamulika kila mahali.
tunamulika na torch. Sasa hii kifo ya Jirongo inatatanisha sana.
Hii kifo ya Jirongo ni kama drama, ni kama sijui nini.
Sasa DCI wamefuatilia hiyo mambo na Probox.
Ati hiyo Probox ilikuwa ya nani? Ati MCA Nakuru.
wa Ati na ilikuwa imekombolewa na jamaa fulani kutoka Kericho.
Iende ichukue watu wenye Nairobi.
airport US.
Wametoka US. Yaani huko Kericho hakukuwa na gari.
Ndio nashangaa, hata si Kericho tu tuseme.
Yeah.
Hapo Nairobi
hakuna gari za kugomboesha.
Na alafu mtu ametoka US inamaanisha wako na
Wapige simu mpaka Nakuru, ati Nakuru ati, ai, jamani.
Wachukue Probox.
Na ni MCA a leader, ai, jameni.
Aya, nikuulize. Sasa, juu mtu ametoka US, kwani wametoka US na pesa gani? Hawana pesa.
Hawana pesa.
Wanatoka US, mtu hawezi kukomboesha gari ya maana, anakomboa
Ati Probox. Bana, watu si wajinga.
Lazima tuzike watu na torch.
Torch.
Lazima tunazika watu na torch.
Na unaona vile inafanya? Hivyo.
Mutaenda.
Tunazika tu kama hii. Hata hakuna kukataa kuzikwa na torch.
Ikizima,
unazima.
Ikizima,
wanazima. Na watazima wengi kwa sababu tochi tuko tunapeleka huko kama tochi 50.
Hatuziki na tochi moja.
Tunaweka na tochi 50. Zikizima zizime nao wote.
Mutazima.
Na naomba tu Mungu bariki sasa majirani yetu. Niko Trans Nzoia, unajua namaanisha nini?
Kumbavu nyinyi.
Kumbavu nyinyi.
As you all know, Western tuko na matanga. Hii kifo ya ndugu yetu nani? Cyrus Jirongo. Now, in the Luhya culture, if somebody dies in some mysterious way, ama kifo chake hakieleweki nini ilifanyika, hata kama venye Jirongo anasema ilikuwa accident, ni sawa.
God have mercy upon us.
But the Luhya community ama people ama many are not convinced that ilikuwa ni accident. So in the Luhya culture, if somebody dies under mysterious circumstances, there's something that normally happens according to our traditions. Kuna wazee wanakujanga kuzika huyo mtu, but wanamuzikanga na tochi yenye inawaka, so that in case hiyo tochi izime after amezikwa nayo, hiyo tochi ikizima, wenye walihusikana na kifo chake they follow suit. Yani pia wao hiyo tochi ikizima, au pia wanaanza kuharibikiwa na mambo, they die, wanaanza kuwa wazimu wazimu, some things of the sort wanajitokeza. So that is what normally happens in the Luhya culture. Now, the Luhya culture wa nini? Waluhya wameamua, Natembeya had decided, not even decided. They have said Cyrus Jirongo azikwe na tochi so that in case hiyo tochi iwashwe kwanza ndio iwekwe pale ndani azikwe nayo. So in case hiyo tochi izime, watu wenye walifanya maneno mambo ianze kuwafanyikia. Now, Speaker Moses Wetangula alafu na Francis Atwoli wameanza kukataa. My question is very simple. Atwoli na Wetangula, do you know something about the death of Cyrus Jirongo? Because hiyo ni mila imekuwa pale kutoka kitambo. So saizi mnaikataa kwa nini? Do you know something that we don't know? Museme. Because Cyrus, nyinyi wawili ndio mmekataa hiyo maneno na watu wengine wako wanakubali hiyo maneno ifanyike. Ni nini mnakataa isifanywe hivyo? Na hizi vifo zingine zenye zimekuwa zikifanyika huko, hii ni mila imekuwa pale because mtu amekufa na hakieleweki alikufa aje, kifo tatanishi. So what do you know that you don't want us to know? All of a sudden hamutaki ifanyike. Kwa nini hamutaki ifanyike? Sisi tunataka Jirongo azikwe na tochi bwana. Si ilikuwa accident? Si mlisema ilikuwa accident? Tunataka Cyrus Jirongo azikwe na tochi.
My people, breaking news. History ya Jirongo kuzikwa na torch, torch ikizima after 7 days, watu walimuua pia watazima na hiyo torch. We, according to the Tiriki rituals and everything imeleta tension. And let me tell you, don't undergrade the Tiriki people. For the first time, you need to pay attention and listen to those people because those people don't bluff according to na venye mimi nimesikianga story. Na hii whatever they are doing, unaona venye wana announce, it's part of what they should do because hii ni rule wamepeana. If you orchestrated anything, because they're suspecting Jirongo never died a healthy death, and that is why they are about to do whatever they're about to do right now. Everything reminded me on my childhood days. I had a Luhya girl mwenye mama yake aliuawa akatupangwa kwa miwa, and they were about to do this particular all rituals. I can't remember mama yake alikuwa Mluhya community gani, but aliniambia, walikuwa ananiambia ni Waluhya. So after the mom died, the person who killed the mom alijitokeza before wale wafanye rituals. Na you won't believe, after kujitokeza, wazee walifanya rituals enye walileta tarimbo, wakaweka panga kwa moto, wakakatakata ile tarimbo mara saba. Hii ni story nilipewa na this particular Luhya girl. After kukatakata ile tarimbo mara saba, ndo mama yake alikufa. That's when the soul of the mom rested. La sivyo ingemsumbua mpaka mshangae. Anyway, nikikumbuka that time mimi nilikuwa tu hata hakuna story naweza peana. Sikuwa hata naelewa Kikisii vizuri, sikuwa nimelearn anything about Wakisii. It's not now naweza kupea story, naweza kuongelesha Kikisii mpaka ushangae. We. Anywho's, let's keep on watching, my fellows, because what is about to happen will actually leave you open-mouthed.
God have mercy upon us.
Don't underrate the Tiriki people. Anyway, aluta.
Yeah.